Maswali mawili. Swali la kwanza, nataka nifahamishe kwanza, mnapozungumzia vitambulisho vya machinga vina tofauti gani na mtu ambaye ana kibanda kama saluni kama mimi na saluni na mtaji wangu haufiki milioni 4 na kwa siku napata shilingi 5,000 au 6,000. Kwa je, mimi nakuwa kwenye kundi lipi?
Swali langu, wamesema kutokana na maelekezo yaliyoyatoa Mheshimiwa Rais kwamba mfanyabiashara aina ya machinga ni yule aliye na mtaji chini ya milioni 4. Leo hii tunapewa maelekezo kwamba anayestahili kuingia kwenye grupu la mfanyabiashara aina ya machinga ni yule anayepata mauzo, yani malighafi, si mauzo, malighafi kwa siku shilingi 11,000. Je, ni nani anayestahili kuitwa machinga? Yule anayeuza kuanzia zaidi ya 50,000 kuendelea au laki au 20,000. Leo naweza nikauza, kesho nisiuze, kesho kutwa nisiuze, nitaitwa nani?
Mama ntilie ambao hatuna makao tunaozagaa ovyo, mnatupeleka kwenye kundi gani ili kuweza kulipa hiyo 20,000?
Nyinyi kama viongozi mtatambuaje kwamba huyu mfanyabiashara anakidhi kiwango hicho, yani cha ulipaji, yani cha ukusanyaji usiozidi milioni 4 kwa mwaka?
Mimi ni afisa biashara naitwa Betha George, natokea halmashauri ya manispaa Ilemela. Kwenye fomu ambayo utatakiwa kujaza kuna kipengele ambacho kinaonesha kitatusaidia sisi kupata jibu kwamba wewe unastahili au haustahili. Kipengele B, kuna mahali wameandika mauzo ghafi kwa siku. Mauzo kwa siku ni shilingi ngapi? Utajaza pale kwamba wewe kwa siku unaweza ukapata shilingi ngapi. Kwa hiyo unaandika pale kwa siku, kuna mahali pale pameandikwa kwa mwezi, kuna mahali hapa pameandikwa kwa mwaka.
Wewe mwenyewe mfanyabiashara.
Kwa hiyo utakachokuwa umejaza pale kitatusaidia sisi kufahamu kwamba unastahili au haustahili. Sasa tuna mwongozo ambao ningependa mnisikilize, nitausoma kwenu, lakini pia tumebandika hapo katika ubao wa matangazo. Kwanza kabisa, kigezo cha kwanza, awe na mauzo ghafi yasiyozidi shilingi milioni 4 kwa mwaka. Kigezo cha pili, awe hajawahi kusajiliwa na TRA na kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN, isipokuwa wale waliokwisha sajiliwa awali na kupata kitambulisho kama mlipa kodi. Kigezo cha tatu, anatakiwa ajaze fomu maalumu inayopatikana kwa mkuu wa mkoa kama mfanyabiashara wa sekta isiyo rasmi, mfano mama au babalishe, machinga na kadhalika. Mfano wa fomu umeambatanishwa. Na namba 4, mjasiriamali atalipa kiasi cha shilingi ya Kitanzania 20,000 tu kwa mkuu wa mkoa. Ofisi ya mkuu wa mkoa itaziweka pesa zote zilizokusanywa kwenye akaunti ya kamishna wa kodi za ndani kwenye benki iliyoidhinishwa kwa ukusanyaji wa mapato. Fedha hizi zitalipwa kupitia mfumo wa malipo ujulikanao kama Revenue Gateway System RGS kupitia tini ya katibu tawala wa mkoa husika. Wakati wa usajili malipo kwenye RGS, mlipaji atatumia GFS kodi ambayo imewekwa ina namba 111104. Baada ya malipo atapata risiti ya mtandao kwa malipo yote yaliyowasilishwa. Angalizo, atakayefanya udanganyifu ili kupata kitambulisho atachukuliwa hatua stahiki kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa kitambulisho hicho. Pamoja tunajenga taifa letu. Hivi vitambulisho vinapatikana hapa ofisini. Kwa hiyo utakapokuwa umekidhi vigezo na umejaza fomu zako, umemaliza prosesi zote, utaiacha hiyo pesa kwa mtendaji. Yeye atachukua pesa pamoja na fomu na kuziwasilisha kwa ofisi husika, ambapo mkuu wa mkoa yeye atapeleka idadi rasmi kwa ukamilifu wake ile pesa na kuiweka katika akaunti ambayo imetolewa kwa ajili ya makusanyo ya kodi. Kwa hiyo risiti atapatiwa aliyekabidhiwa zoezi hili.
Mwitikio ni mzuri, tumeona akina mama wengi wanataka kupata vitambulisho na wanasema kwa kweli itakuwa ni faraja watambuliki. Changamoto tuliyoikuta wakati wa utafiti, hata uongozi wa wajasiriamali wengi umechukuliwa bado na wanaume. Kwa hata kuamua kugawa, ugawaji wa maeneo yawe ya chini, iwe meza, unakuta bado wanawake ni lazima wanaachwa. Na hofu waliokuwa nayo kwenye mchakato huu, hasa kwenye maeneo haya yenye idadi kubwa ya machinga, Ilemela na jiji, kwamba zoezi hili vijana watafanya na wanaume vurugu, wao watakosa. Kwa hiyo pia tushukuru uongozi wa manispaa ya Ilemela Ambayo nadhani kwa nchi nzima, na tuombe waziri wa TAMISEMI anaweza akazialika pia halmashauri zingine kuja. Kwa nini? Wenzetu wamekuja na modo. Swala hili tulianza na mafunzo kwenye baraza la madiwani, tuliendesha mafunzo kwenye timu ya wataalamu, lakini kipekee manispaa ya Ilemela imekuja na Town Vending Committee, kamati ambayo nadhani itakuwa ni ya kwanza, itashughulika na kutambuzi, uhakiki na ugawaji, lakini kamati hizi zitakuwa ni endelevu katika usimamizi, uendeshaji na zitakuwa ni kiungo kati ya halmashauri na mamlaka nyingine na wafanyabiashara ndogo ndogo tunapoendelea na uboreshaji. Wito wetu kwa wanawake ni kwamba agizo la rais na nia ya rais ni kwamba anataka sasa watu hao watambulike. Ni waombe akina mama watumie fursa hii waweze kupata vitambulisho ili pia watusaidie serikali na sisi kama Kivulini tunapokwenda kwenye maboresho itakuwa ni rahisi. Kwa mfano kwa Ilemela walichokifanya sasa hivi wamekuja na kutambua uwezo wa kila soko na eneo, inaitwa carrying capacity. Kwa hiyo kama ni kutambua kwamba Kiloleli inaweza ikabeba wangapi na wanaweza wakapangiliaje, wametengeneza kanda, wametengeneza namna ambavyo ukifika kwenye soko unaweza ukajua nikienda wingi hii nitapata wajasiriamali wa aina hii, nikienda eneo hili nitapata. Nadhani hayo yote yakifanyika, pia masoko yetu yatavutia wateja wengi kuliko yalivyokuwa kiholela.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.